Mangi.
Unaweza ukamfanisha Mangi na Muhindi?
Subiri. Ndo pande zangu mbili hizo. Mangi na Muhindi.
Sawa.
Mangi anaona kabisa either ni mtoto wake ama ni mdogo wake. Anajua kabisa hiki kilaza hiki. Yaani darasani hapa hamna kitu. Kwa hiyo wewe njoo hapa dukani, unajua bei ya kila kitu. Yaani unafika mahali unajua, yaani anahakikisha yule anajua bei ya mpaka, yaani ile bei ya sukari ya kupanda na kushuka anahakikisha anaijua.
Kuna
Lakini anamuandaa akafungue tu kiduka chake. Na yeye Muhindi is Muhindi. Wanapeana knowledge. Knowledge kwa maana ya unarithishwa na kukabidhi simu, sio? Lakini hiyo simu unatakiwa utafute, yani ufanye unavyoweza kufanya upate version nyingine inayokuja, lakini katika kujua kwamba utaitumiaje. Umeelewa mpaka hapo?
Kuna kitu mimi natamani nikiweke, sijui nitakitafsiri vipi kwa Kiswahili. Generational wealth. Ngozi nyeusi tulio wengi hatuijali sana. Hii ilikuwepo zamani afu imepotea
Zamani ilikuwepo kwa nani?
kwa machifu.
Kwa sisi ni vyeo tu vile tumerithishana.
Yaani sio vyeo. Machifu walikuwa na mfumo fulani wa maisha ambao ulikuwa unafanya ile koo na koo na koo na koo na koo zisidondoke ghafla, na kutengeneza tuseme kama ni mradi wa ukoo mkubwa ambao utakuwa unazunguka na unazidi kukua. Tunachofeli kwa mfano mimi hapo nakuja ku challenge kidogo ya Mchaga na Muhindi. Muhindi ukienda kumwangalia yeye anachokifanya, anajua kabisa hii biashara yangu mimi kama baba, kuna stage itafikia hatua nitahitaji knowledge ya muda. Sasa wa muda nani ambaye atanisaidia? Ni kizazi changu kinachokuja. Kwa hiyo wao wanachokifanya kwa research yangu ambayo mimi nimeiona,
Sio rasmi lakini.
Kuna stage ya knowledge Wahindi walio wengi wanapeana. Fuatilia hata shuleni, Wahindi walio wengi anaweza kaenda sana darasa la kwanza mpaka form 4.
Akimaliza hapo.
Akimaliza hapo anaacha kila kitu, huwezi kumuona kaendelea na chuo na vitu kama hivyo, kwa Wahindi walio wengi. Ila sasa kwa nini anampeleka form 1 mpaka form 4? Anajua kabisa hata kama nikimfundisha biashara yangu ya kutengeneza maybe mashuka ama biashara ya duka, itahitaji kuna muda elimu kidogo ya darasani ambayo itazidi kupush ile biashara. Na ndo hapo wanapotupiga gap kwamba kuna stage itafikia hatua, sawa biashara ipo, si umeikuta biashara ya baba, lakini kuna knowledge ya darasani kidogo ambayo uko nayo itakufanya uwe na weledi zaidi extra.
Ndio.
Na baada ya hapo hawataki wewe uende ukisha grow biashara imekuwa uende ukaanzisha biashara yako nyingine.
Na unatakiwa ubaki kwenye biashara ya familia
Inatakiwa usteki kwenye biashara ya familia iwe kubwa
kwa ajili ya anayekuja baada ya wewe.
kwa ajili anayekuja baadaye. Lakini biashara zetu nyingi sisi wabongo tunafanya biashara kwa ajili ya mimi.